Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Serikali inaungana na taasisi za dini nchini kupinga mmomonyoko wa maadili juu ya ndoa za jinsia moja. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Iramba Seleman Mwenda akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Singida wakati wa ufunguzi wa jengo la msikiti wa taasisi ya Istiqaama iliyopo mtaa wa Sabasaba Manispaa ya Singida. Amesema kuwa kutokana na kuwepo propaganda juu ya masuala ya ndoa za jinsia moja na ushoga hapa nchini, viongozi wa serikali na dini mkoani Singida wameitaka jamii kushirikiana na viongozi hao katika kupinga vitendo hivyo.
Shekhe aliyetangulia ambaye alikuja kutoa nasaha ameeleza kwa urefu mambo yanayoendelea katika jamii zetu, na sisi kama viongozi wa serikali tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunaungana na viongozi wa dini kupiga vita jambo hili ambalo linaendelea katika jamii za kimagharibi na sasa linahamia katika jamii zetu katika nchi zetu za Kiafrika. Sheria yetu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi na imeeleza bayana juu ya uharamu wa jambo hili kisheria katika mahakama zetu. Lakini kama jamii, kwa sababu iko kampeni na propaganda kubwa inayoendelea katika maeneo mengi katika dunia yetu, tunapaswa kushirikiana kwa pamoja baina ya sisi viongozi wa serikali, lakini zaidi kwa viongozi wa dini.
Naye naibu shehe wa taasisi ya Istiqaama Taifa Sheikh Harifan Mohamed amesema kama jamii na viongozi wa serikali na dini wasiposhikamana kwa pamoja katika kupinga masuala hayo, basi mambo yatavurugika.
Dunia watu wake wamechafuka, tuseme dunia imechafuka. Dunia saizi watu walio ndani ya dunia wamechafuka. Kama hatutashikamana na kuwa kitu kimoja, basi mambo yatavurugika. Kuna jambo linazungumzwa na mimi kama na Sheikh wa Istiqaama Taifa nilisemee hapa, jambo zima la masuala ya jinsia moja. Jambo hili lazima tulikemee Waislamu kwa umoja wetu, kama nilivyozungumzia hapo mwanzo. Tuislamu, jambo hili ni jambo ambalo wao makafiri wanatumia mali zao kwa ajili ya kudhoofisha Uislamu. Si kwamba hawajui kwamba jambo hili ni baya, si kwamba hawajui kwamba jambo hili haliendani na mazingira ya kibinadamu.
Aidha, viongozi wa taasisi hiyo wameipongeza serikali mkoani hapa kwa kuruhusu na kutoa kibali cha kujenga msikiti huo ili waendelee kutoa huduma ya mambo ya kiimani kwa jamii.
Napenda kutoa shukrani zangu kwanza za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Singida na mkuu wa wilaya kwa kupokea ombi letu la kujenga msikiti, maduka na kadhalika katika eneo hili kwa furaha sana. Kwa kweli tunawashukuru sana na naomba shukrani zetu zifike kwa mkuu wa mkoa. Na pia napenda kutoa shukrani kwa viongozi wote wa serikali ambao walitusaidia kwa juhudi sana katika kumaliza process zote ambazo zinahusika na shughuli hizi. Basi naomba shukrani ziwafikie.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.